Elekea moja kwa moja kuweza kuwaongelesha wananchi waliofika hapa kwa wingi kuweza kusikiza hotuba yake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante Your Excellency kufika hapa Busia ATC. Wananchi, tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wananchi, tuwe tayari kumkaribisha Rais wetu hapa Busia ATC.
Aya, aya, basi wangwana wa Busia hamjambo? Busia hamjambo? Busia mlembe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Busia. Hey, Waswahili wanasema hayawi hayawi, si leo imekuwa? Imekuwa haijakuwa bwana. Sasa sikizeni ndugu zangu watu wa Busia. Leo mimi nimefika hapa Busia County na sijakuja matembezi, nimekuja maendeleo. Tunaelewana? Tunaelewana? Nimekuja hapa kwa sababu mimi nilisimama hapa mbele yenu nikawaambia ya kwamba hii Kenya haibadilishwi na maneno matupu, inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Busia hoye! Ndio leo asubuhi nimekuja kuanzia kule Funyula kwa sababu kule tuko na program ya affordable housing. Tuko na vijana kule wanafanya kazi, tunajenga nyumba 880 kule Funyula. Sawa sawa. Nimekuja mambo ya hostels, si ndio? Katika college yetu ya Bumbe pale tumeweka milioni 150 kujenga hostels ya vijana wa Bumbe College. Pia nimekuja hapa Alupe. Hapa Alupe tumeweka 1.5 billion Alupe hapa. Saa hizi tunajenga hostels ya vijana 2,200. Nyinyi mnanielewa watu wa Busia? Na leo sasa ndio nimefika hapa ATC. Mnaona hapa ATC? Hapa ATC tunawajengea nyumba 2,010. Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 5.7. Na nimemwambia contractor hapa, tunahitaji vijana hapa watakaofanya kazi hii. Tunahitaji vijana karibu 3,000 watakaofanya kazi hapa. Vijana wa Busia muko? Busia muko? Mbona sikii sauti ya vijana wa Busia jameni? Vijana muko? Sikizeni bwana. Sawa sawa. Hapa tunahitaji vijana, kama wewe ni architect, kama wewe ni engineer, kama wewe ni plumber, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama na wewe ni electrician, hata mtu ya mkono, iko kazi hapa, kuja ujipange. Sawa sawa. Tunaelewana? Na sio hapa peke yake. Pale pia Nasewa nilikuja pale. Na mimi nikawaahidi watu wa Nasewa ya kwamba wakati tunajenga hiyo special economic zone, lazima vile vile tujenge manyumba pale. Tayari niko na contractor pale anajenga nyumba 2,000. Nyinyi mnanielewa? Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuendelee na kujenga Busia? Hapa tunajenga nyumba ghorofa 10. Allah, kwani mlikuwa mnafikiriaje? Tunajenga nyumba ghorofa ngapi? Na nimemwambia huyu contractor 10 haitoshi, nataka iongezeke iwe 14 floor.
Mimi nataka niwaulize, kwani mnafikiri Marekani ilijengwa namna gani? Mnafikiri London ilijengwa namna gani? Mnafikiri Ulaya ilijengwa namna gani? Si ilijengwa na watu wako na akili? Nani anasema hatuna akili ya kujenga hii dunia? Na mimi nataka niwaambie, si mumeenda hapa Funyula? Gorofa si imefika gorofa ya 10? Hapa Funyula, hapa Busia lazima ifike 14. Ama mnasemaje my friends? Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio wakati mnatembea, si mnaona kule Marekani watu wako kwa gorofa na wanaringia sisi, watakutana na sisi, hata sisi tutakuwa na gorofa hapa, watashangaa. Tunaelewana jameni? Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuendelee hapa kupitia kwa hazina ya kupitia hazina ya housing levy na housing fund ndio tumetoa pesa shilingi bilioni 18 tukapatia Busia County, ndio tujenge affordable housing nyumba 10,000, tujenge markets 14, tujenge hostels ya watoto 6,000, kwa sababu lazima Busia ibadilike. Nyinyi mnanielewa? Mnajua hii Busia ilichelewa miaka nyingi, na ndio mimi nilisema liwe liwalo, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hii Busia haitabaki nyuma tena. Tunasonga na nyinyi tukisonga. Ama mnasemaje Busia? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tutembee pamoja? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Busia leo kwa sababu ya mambo ya stima. Wakati nilisimama hapa, mliniambia sehemu nyingi ya Busia bado iko na giza, na mkaniambia mnataka stima. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo mimi nimekuja nimewatangazia sasa tuko na shilingi 1.3 billion shillings yenu. Tunataka manyumba 15,000 tuunganishe stima. Wabunge wenu hapa wanajua, kila mbunge anajua pesa ya constituency yake, na tumesema hiyo kazi ya kuunganisha stima manyumba 15,000 ikamilike kabla ya June next year. Ndio nikirudi hapa muniambie ile sehemu bado iko giza, ndio tuweke mwangaza, tuweke mataa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Busia hoye! Busia hoye! Nimekuja hapa maneno ya tatu. Wakati nilisimama hapa muliniambia ya kwamba mnataka barabara itengenezwe. Ni kweli ama si kweli? Na hawa viongozi wenu, nimeketi na governor, nimeketi chini na wabunge wenu, tumekubaliana barabara nne ya muhimu tuanze hapo. Barabara ya kutoka hapa Matayos kwenda Nangina, kwenda mpaka kule Sisenyi, si namna hiyo? Hiyo barabara tumeweka pesa, tunatafuta contractor. Mimi nitarudi hapa Januari kuja kuianzisha, tujenge tukamilishe, si ndio? Alafu mkaniambia kuna barabara ingine ya kutoka Butula kwenda Nambale kwenda Amukura mpaka ifike Amagoro, iunganishe constituency zine. Hiyo barabara vile vile tumepata pesa, tunatafuta contractor. Januari mimi nakuja kuanzisha, tujenge tumalize. Nyinyi mnanielewa? Alafu vile vile, si mnajua nilikuja pale kwa Special Economic Zone, tukakubaliana na nyinyi ya kwamba tutengeneze barabara inaenda Special Economic Zone kilomita 13. Sasa tena tumepata pesa, tunatafuta contractor, tutajenga hiyo barabara yenu. Na hawa wabunge wanajua tayari tumetangaza kandarasi ya ujenzi wa hiyo barabara. Kama mko na mtu ya Busia anaweza kutengeneza hiyo barabara, nitapatia yeye hiyo kandarasi atengeneze. Tumekubaliana Busia? Tumekubaliana Busia? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, vile vile wakati nilikuja hapa, si tulikuwa pale kwa stadium? Hiyo stadium yenu iko chini sana, iko chini, hata msipokubali iko chini, iko chini. Si nitengeneze stadium mpya? Ama mnasemaje Busia? Nitengeneze stadium mpya? Sasa sikizeni, mimi najua nyinyi ni watu wa bidii, mimi najua nyinyi ni watu wa kupenda michezo, si namna hiyo? Sasa tumekubaliana Na huyu ndugu yangu gavana, tumesema hii uwanja pale mwisho, si ndio? Mnasikia? Hii uwanja hii pale mwisho tunakata ekari 20. Mimi nimetoa shilingi milioni 900 kujenga stadium mpya ya watu wa Busia. Allah, Allah. Ama nyinyi mnatakaje? Mnasema nijenge stadium? Ama mko na mpango ingine? Hiyo ya stadium ni sawa sawa? Tujenge hapa. Wacha nifanye public participation, nione wangapi wanasema tujenge stadium. Ehe. Wale wanasema tusijenge stadium nione. Oh, hakuna mtu. Kuna mtu mmoja hapo sijui anataka maneno gani huyo mtu sijui. Sasa as many as of that opinion say aye. Haya tu stadium imepitisha, tutakuja kujenga. Sawa sawa. Si mmepitisha tujenge stadium watu wa Busia? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Busia. Hii Busia pia kuna soko tunajenga hapa Korinda. Na nimeambia huyo contractor kidogo ni mzembe. Sasa mpatie habari. Mwambie mimi nimesema either he pulls up his socks ama aende achome makaa. Ama namna gani? Si hata kuchoma makaa ni kazi. Kama ameshindwa kujenga soko si aende achome makaa? Ama mnasemaje watu wa Busia? Tuko pamoja? Lakini kuna soko ingine kubwa hapa. Mimi nimemwambia huyu gavana wetu aongee na PS wangu Bwana Hinga tuweze kujenga soko ingine hapo kwa manufaa ya watu wa hapa dunia hii ya Busia. Busia hoye! Busia hoye! Nataka mnisikize tena kwa makini. Sasa mnajua siku hizi kwenda Nairobi iko na shida sana. Watu wanaenda wanakwama Nakuru, wengine wanakwama Naivasha, wengine wanalala Gilgil kwa sababu barabara iko na msongamano mkubwa. Ni kweli ama si kweli? Sasa nimesema tutengeneze barabara dual carriageway kutoka kule Rironi, tuweke badala ya leni 2 tuweke leni 4, na mahali ingine tuweke leni 6. Hiyo barabara ikuje ikifika Nakuru, moja ipige kona ikuje Kericho, ikuje Kisumu, ikuje Busia, na hiyo ingine ipite huko iende Eldoret, iende Malaba. Ama mnasemaje watu wa hapa? Mnasema tupanue hiyo barabara iwe leni 4 kutoka kule Rironi. Mimi naenda kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara mwezi huu. Mtaniona pale nikianzisha. Mtangojea ngojea itafika hapa. Sawa sawa? Tunaelewana ndugu zangu Busia? Ama mko na maneno gani? Tumeshakubaliana? Ya mwisho, tumekubaliana vile vile ya kwamba ile reli ilitoka Mombasa ikakuja ikakwama pale Naivasha. Hiyo reli ya kisasa inayoitwa Standard Gauge Railway. Sasa nimesema hiyo reli itoke hapo Naivasha ikuje Kisumu, ikuje hapa kwenu, iungane na Malaba, ndio tuungane na watu wa Uganda, tupeleke mizigo yetu DRC, tupeleke mizigo yetu Rwanda, tufikishe Burundi mpaka Central Africa Republic. Busia hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee bwana? Kwa hivyo Busia mnasemaje? Ati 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 mmesema tutam. Ndio hiyo kazi iendelee. Nimalize hii manyumba, nijenge masoko, niunganishe stima, nilete reli, nilete dual carriage, nijenge na sewa. Dunia isonge. Wangapi wanasema? Ai, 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 ai. Basi wangwana wa Busia, mimi sitasema ya kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile mimi nawauliza ndugu zangu kwa heshima, si mnajua mimi na baba tulikuwa tunafanya kazi pamoja? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee ni muungwana, si muungwana bwana? Ni shujaa, si shujaa? Ni mtu mwenye maono ama hana maono?
Si alisema tushirikiane na yeye? Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia, ndugu yangu William Ruto, ndugu yangu mdogo, tupange hii Kenya, tuweke Wakenya wote pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane iwe moja. Na ndio sababu tukatengeneza serikali ya broad based, ile ambayo inaunganisha na kuwajumuisha Wakenya wote kwa mapana na marefu. Na ndio sababu hiyo leo katika hii jukwaa tunasimama sisi wote pamoja. Munaona Mheshimiwa Otuoma yuko hapa, munaona Mheshimiwa Oparanya yuko hapa, munaona Wetangula yuko hapa, munaona Musalia Mudavadi yuko hapa, munaona wabunge wetu tuko hapa, na tumesema hatutaki tena siasa ya kugawanya watu, hatutaki tena siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki. Tunataka tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje watu wa Busia? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wala anasema tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane. Bas, hapo ndio mimi niko. Sawa sawa. Kwa wale majamaa wengine, wale wa shares, ati wanatuambia Kenya inapangwa na shares. Ati wanatuambia hawa hawana shares, ati hawa wako na shares kidogo, ati wale wako na shares mingi. Hiyo siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila na ujinga hatuna nayo taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie hao watu wa chuki na ukabila na ubaguzi, watupatie nafasi, let them give us a break. Saa hizi tuko na kazi ya kufanya. Tunataka kuendelea ujenzi wa manyumba, tujenge reli, tujenge barabara, tupange mambo ya uchumi. Wangoje, mambo ya uchaguzi ni 2027. Ama namna gani Busia? Na mimi nataka niwaambie wawache kimbelembele, mambo bado. Mambo bado bwana. Watupatie nafasi kwanza tufanye hii kazi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, nyinyi nani mwenye anachagua MCA? Si nyinyi ndio kuamua? MCA nyinyi ndio kuamua? Si mbunge nyinyi ndio kuamua? Si gavana nyinyi ndio kuamua? Si rais nyinyi ndio kuamua? Sasa mimi nauliza nyinyi, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya kazi ama sura? Kwa kazi ama uchochezi? Kwa kazi ama fitina? Kwa kazi ama ukabila? Si kila kiongozi anachukuliwa na kazi ile amefanya? Sasa wale jamaa watu mngojee tufanye kazi, hatuna perepere mambo yao ya upuzi. Ama namna gani? Na hata nyinyi mkipima wale majamaa, ati wale watu ndio wakushindana na mimi, si nitawamalizia asubuhi na mapema kabla hawajaamka. Ama namna gani? Tuko pamoja bana. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Busia, vijana mko pia, tuko na mpango ya Nyota. Mimi nataka niwaambie vijana wa Busia, Ijumaa ijayo tuko na mkutano na tumepanga vijana 2,000 wale mume apply ile program yetu ya Nyota ya entrepreneurship. Hawa vijana 2,000 wa Busia hapa tumetoa shilingi milioni 120 kuwapatia. Kila kijana 50,000 aende ainue biashara yake. Vijana hoye! Vijana hoye! Mumejipanga ama bado? Mtajipanga? Kwa hivyo mimi nawapenda sana. Wacha, kwa sababu tuko wengi, tuko na viongozi wengi. Wacha nianze na gavana wetu Mheshimiwa Paulo Otuoma.
Haya, wananchi wa Busia oye! Wananchi oye! Tumesikia leo Mheshimiwa Rais ametutembelea na sisi tunataka kuonyesha heshima kubwa kwa kusema kwamba hapa Busia, Mheshimiwa Rais, sijui kama hiyo, Mheshimiwa Rais, tunataka kuhakikishia kwamba hiyo maendeleo ambayo umetuletea hapa Busia, sisi wananchi wa Busia tunashukuru sana. Kitu ya kwanza, Vile umesema mambo ya hizi manyumba zitabadilisha hapa, vijana wetu watapata kazi. Mheshimiwa Rais, pia umesema wananchi hapa tumetoa shamba pale chini zaidi ya ekari 20.